Nimefarijika kuweza kuaminiwa kuja kushirikiana na coaches wenzangu hapa ili kuhakikisha kwamba tunalisukuma gurudumu la mpira. Na kiukweli ni kweli kama ulivyozungumza ni kwamba tumeanza mazoezi jana na mwanzo unajua unakuwa kidogo bado unakuwa na changamoto, vijana wametoka kwenye mapumziko, lakini kwa vile ambavyo tumefanya na marekebisho ambayo tumefanya tena leo kunaonekana kuna improvement nzuri na naamini kwamba kama tutapata muda wa kutosha, basi nadhani vijana wana uwezo mzuri. Ukiangalia namna ambavyo quality ya wachezaji waliokuwepo, wachezaji wako wengi almost wanafika 40 na sasa katika hao 40 na wana ubora huko walio juu sana, wakiwa vingine vijana wadogo, wengine wanacheza kwenye timu za under 20, lakini naamini kabisa kwamba katika muda utakaokuwa tukiupata mzuri wa kufanya maandalizi tutakuwa na kikosi bora tukichanganya na wengine ambao wako kwenye timu zao za ligi ambazo zinafanya maandalizi sasa hivi. Lakini kwa ujumla ukiangalia jana na leo kunakuwa na mabadiliko makubwa. Ukiangalia facilities tunazo nzuri, kila kitu kipo. Kwa hiyo kambi inaendelea vizuri na vijana wako vizuri. Kwenye uwanja no doubt. Hamna, yani uwanja uko 100% sawa kabisa, ni uwanja ambao umetulia na hata ukipiga pasi zinakwenda vizuri na hata ukicheza una enjoy. Uwanja miundombinu kwa ujumla mizuri, facilities zote zipo, vifaa vyote vya mazoezi vipo. Kwa hiyo hakuna kitu cha kusema kwamba labda kuna hitilafu fulani, kila kitu kinakuwa on time. Tunapata facilities nyingi, tunafanya analysis baada ya mazoezi. Kwa hiyo unakuta kwamba kila kitu kipo, hakuna cha kulaumu au cha kusema kama kuna dosari. Everything goes well. Kwa hiyo naamini kwamba TFF pengine akipata ushirikiano mzuri na serikali kuweka mkono kidogo, basi tutakwenda kwenye hatua ambayo tunaitaka Watanzania.